Nikuonyeshe sasa. Bosi, unajua huwa tunafanya vitu vingine visivyokuwa vinapenda kuumizana. Sawa? Umeniona nilivyo furu? Unaniona nilivyo furu? Nimekuja na begi langu. Nimeshavaa kabisa vizuri, niko tayari kwenda wapi? Kigoma. Sasa sikiliza, hands up. Leta kwanza hii simu. Leta hiyo simu. Bosi, nakuua. Mshenzi wewe. Bumbwa.
Hivi una akili kweli?
Akili zinafanya kazi vizuri. Nakuua. Leta vyombo.
Naona umechizi wewe.
Na mauzo yote leo naondoka nayo. Kuna hili duka si ni kombe kombe vyote. Leta hapa. Na kufyatua na nitatoa mguu wa kuku. Natoa mguu wa kuku. Sasa bosi, kumbe wewe unaonaga kama vile mimi nakutania. Nakufyatua sasa hivi. Tulia, tulia, tulia. Samura kila kitu unanichekea, unaleta mapenzi. Unaleta mapenzi bosi. Tulia, nakuua. Tulia. Sasa mbona huogopi bosi? Hata huogopi mguu wa kuku. Eh? Sasa huogopi mguu wa kuku bosi, nini tatizo?
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia wewe ni chizi.
Mimi sio chizi. Nimeambiwa kabisa kijiweni leo, nimeambiwa kwamba mguu wa kuku ukimuonyesha tu mtu anatulia, akicheza unamfyatua ya kichwa. Umeona? Sasa mimi nimeachia achia nikaja hakuna kinachotoka.
Okay, nifyatue sasa baba.
Eh?
Eh, nifyatue.
Kwa hiyo hii haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Ah. Kwani mguu wa kuku bosi ni nini mguu wa kuku? Eh?
Wewe huko alikwambia mguu wa kuku ni nini wewe?
Mguu wa kuku alisema mguu wa kuku, ukishika mguu wa kuku anakupa kila kitu.
Eh.
Nikasema ngoja leo nije nikumalize niondoke.
Umeona sisi tunaomiliki maduka makubwa kama haya?
Eh.
Hmm?
Mm.
Nitaenda kukuonyesha nyumbani mguu wa kuku ni nini.
Ni nini sasa?
Wamekwambia kimafumbo. Ndio maana
Ni nini sasa? Nitafsirie ni nini mguu wa kuku?
unajua nini bastola unaifahamu?
Bastora nilionaga naonaga kwenye video.
Eh, ndio hiyo sasa.
Sasa mbona Watanzania mnakuwa na mambo ya ajabu? Kumbe bastola ndo mguu wa kuku. Ah. Bosi usinifukuze kazi lakini sikia bosi.
Unachekesha na kusikitisha. Nitakufikiria kusema ukweli, haki ya Mungu.
Nimepitiwa tu bosi. Kumbe mguu wa kuku, mimi nikajua wa kuku nikaenda nikachukua. Basi ngoja nende nikaoshe vyombo nyumbani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.